Qala waqad dhahaba jam'un min alulama'i ila istihbabi rak'atay al-ihrami qabla al-ihlal bin-nusuk. Baadhi ya maulama wanasema ni sunna kuswali rakaa mbili za kuhirimia kabla ya kuhirimia hiyo ibada ya haji au ya umra. Wadhalika liadilla minha ma thabata fi sahih anna Jibrila alayhi salam qala linnabiy sallallahu alayhi wasallam salli fi hadha alwadi almubarak. Kuna dalili zilizothubutu kwamba Jibril alayhi salam alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sali katika jangwa hili lililobarikiwa, wa qul umratun fi hajja, nasema umra imeingia katika hajja. Fadalla ala istihbabi salatin baina yaday al-ihrami, wanasema hadithi hiyo inafahamisha sunna ya sala baina ya kuhirimia, yani kabla mtu hajahirimia asali rakaa mbili bila taqyidi laha bifardhin au naflin, bila kuifunga sunna hiyo au sala hiyo kwa faradhi au sunna, liitlaqi alhadithi, kwa kuachiliwa hadithi hiyo. Hadithi hiyo ni mutlaq, haikufunga kwamba ni rakaa mbili mtu asali za sunna, bali ni swala yoyote anayoisali, iwe ni ya faradhi iwe ni ya sunna, halafu ahirimie hapo ndio aende zake katika ibada ya haji au ya umra. Kwa dalili hii si kwamba ni rakaa mbili za sunna, ni kwamba sala yoyote. Fadalla ala istihbabi salatin baina yaday al-ihram, hadithi inafahamisha sunna ya sala baina ya kuhirimia, kabla mtu hajahirimia ahirimie baada ya sala yoyote, iwe sala ya faradhi au sala ya sunna. Sasa anasema kuna baadhi wanaoitakidi kwamba rakaa mbili za ihram ni wajiba. Hizi ni sunna, rakaa hizo za sunna, na ni sunna kuhirimia baada ya sala ya faradhi na sunna. Kwa hiyo sio kwamba kuna rakaa mbili maalumu za kwamba ni lazima halafu ndio uhirimie haji au umra.